Ramanda ramando rika rosha ramakuria basika mandori kamasi ika sando rika yanda endesi kayando ramanda mandarika siri rosanda ramakoria ikamanda rika sika roshi rana rikando robosi mandarika yando rosikata. Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, ninakutukuza Yesu, ninakuinua Baba asubuhi ya leo. Ninakuimbia wewe Bwana utukufu wangu, wewe Bwana mwokozi wangu, wewe Bwana mtetezi wangu. Oh Yesu Kristo, randa rikanda ramando roshinda rikanderese rando roshikanda rakaba raboshika. Ungana pamoja na mimi Bwana, ungana pamoja na mimi kumwambia Bwana, kumwambia Bwana rikanda ratisika. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Roho Mtakatifu. Ikamamando rasikanta rashikababa. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante asubuhi ya leo. Mwinue Yesu, pe Mungu utukufu, pe Mungu utukufu, pe Mungu utukufu. Baba, tunakupa utukufu, wewe ni Mungu wa pekee. Tunakupa utukufu Bwana, tunakupa utukufu Bwana, tunakupa utukufu Yesu, tunakupa utukufu Bwana, tunakupa utukufu Yesu. Mandarikando roho shakarabasika. Ni wewe Yesu Kristo, unastahili kutukuzwa, unastahili kuinuliwa peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, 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 amina. Nikupongeze sana mwanafamilia kufuatilia maombi ya asubuhi ya leo, lakini nichukue nafasi kukualika wewe ambaye ndio kwa mara ya kwanza unafungua channel hii. Nikukaribishe sana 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 kusubscribe channel hii, maana ni maombi makubwa ya kila siku asubuhi na kila siku jioni. Utapata maombi haya na itakuwa ni baraka nyingi sana. Watu wengi wanaendelea kushuhudia mkono wa Yesu Kristo ukiendelea kuwasaidia kwa namna kubwa sana. Nichukue nafasi hii kukuomba sasa, fanya kazi moja kubwa, copy link, share, peleka kwenye WhatsApp, peleka kwenye status, peleka kwenye magroups, na utashangaa Mungu anaendelea kufanya jambo kubwa. Kumbuka unapofanya hivi, unapotii, kwa sababu Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Unapotii kufanya kazi hii, utashangaa kitu cha ajabu. Watu wanamuona Mungu, watu wanafunguliwa, na baraka hizi haziji kwa Nabii Thadeo, zinakuja kwako, na utashangaa unakuwa ni mtu wa baraka kila siku, kwa sababu umeifanya kazi ya Mungu. Na nichukue nafasi kukwambia kabisa, unaweza kushiriki pamoja na sisi. Kama una changamoto yoyote na unatamani kutushirikisha, chukua namba ya WhatsApp na tutumie changamoto yako, na tutaomba pamoja na wewe, na uweze kujoin kwenye magrupu yetu ya maombi kupitia 0679645759. Namba iko hapo kwenye skrini. Ni muhimu sana unapoomba maombi haya, jiunganishe pia na sadaka yako, na utashangaa kuna neema ya Mungu inaendelea kuachiliwa kupitia namba hiyo ya sadaka ya 0756 934 903. Na unaweza kuanza na code number kama uko nje ya nchi, code number ya Tanzania, na sadaka yako itafika na itakuwa ni baraka nyingi sana kwa Jehova El Shaddai. Muhimu sana ni kukaribisha sana kwa partner wetu wa madhabahu ya Mlango wa Ukombozi ili kuibeba kazi kubwa sana tulionayo kwa ajili ya kuhakikisha tunapata vyombo vizuri vya kisasa kuwafikia maelfu ya watu. Mungu akubariki sana unapojoin pamoja na sisi, na baraka hizo zitakuacha na neema hii haitakuacha katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asubuhi ya leo tuna maombi makubwa sana ya kumuita Bwana, ya kumuita Bwana, ya kumuita Bwana atufungue. Haleluya. Au kwa lugha nyingine, kutoka kifungoni. Sijajua unapita kwenye kifungo gani, lakini asubuhi ya leo nasikia kwamba tunamhitaji Bwana atufungue. Sijajua unapita kwenye changamoto gani, na sijajua unapita kwenye hatua gani ngumu. Inawezekana unapita kwenye hatua ngumu na unahitaji kumuona Bwana Yesu akikutoa kifungoni. Sijajua unapita kwenye kifungo gani, sijajua unapita kwenye changamoto ipi, lakini naamini kitu kimoja. Kupitia hicho kifungo ambacho umefungwa, amini kwamba Yesu anaenda kutoa kwenye hicho kifungo. Hemu amini. Amini Yesu anaenda kutoa kwenye hicho kifungo. Amini.
amini Yesu anaenda kukutoa kwenye hicho kifungo. Na nataka nikuunganishe na Zaburi ya 142 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Biblia nasema, kwa sauti yangu nitamlilia Bwana, kwa sauti yangu nitamwomba dua. Anasema, nitafunua mbele zake malalamiko yangu, shida yangu nitaitazama, nitaitangaza mbele zake. Anasema, nilipozimia roho uliyajua mapito yangu, katika njia niendayo wamenifichia mtego. Mstari wa 4 anasema, utazame mkono wa kuume ukaone, kwa maana sina mtu anijuaye, makimbilio yamenipotea. Bwana na Bwana, makimbilio yamenipotea, hakuna wa kunitunza roho. Bwana, nimekuita nikasema, ndiwe kimbilio langu, fungu langu katika nchi ya walio hai. Ukisikie kilio changu, kwa maana nimedhirika sana. Uniponye nao wanaonifuatia, kwa maana wao ni hodari kuliko mimi. Uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka, kwa kuwa wewe unanikirimu. Unasikia sasa? Daudi anaomba maombi mazito haya. Ni maombi mazito sana. Daudi anaomba maombi mazito sana yasiyokuwa ya kawaida. Daudi anaomba, anasema nitoe nafsi yangu kifungoni. Daudi aliona nafsi yake imefungwa. Inawezekana tunaongea sasa hivi kuna kifungo ambacho unapitia. Inawezekana unakijua au ukijui, lakini unahitaji kufunguliwa kwenye hicho kifungo. Unaona? Anasema nilipozimia roho, uliyajua mapito yangu, mstari wa 3, katika njia niendayo wamenifichia mtego. Kuna watu wamekufichia mtego, wamekufunga na wewe hujui. Naongea na mtu ambaye umefungwa kwenye kifungo cha ugonjwa na unapita kwenye hicho kifungo. Naongea na mtu ambaye umefungwa kwenye kifungo upati kazi. Hicho ni kifungo kikubwa sana. Naongea na mtu ambaye umefungwa kwenye kifungo uolewi. Hicho ni kifungo. Naongea na mtu ambaye umefungwa kwenye kifungo uzai. Hicho ni kifungo. Naongea na mtu ambaye umefungwa kwenye uchumi, kila unachofanya unaishia hasara. Hicho ni kifungo. Naongea na mtu ambaye unapambana sana lakini haufiki kwenye hatima. Hicho ni kifungo. Naongea na mtu ambaye unapitia roho za madeni yasiyoisha. Hicho ni kifungo. Naongea na mtu ambaye unapitia kwenye kifungo cha ulevi. Hicho ni kifungo. Naongea na mtu ambaye unapitia kifungo cha kunyanyaswa, ndoa imeharibika, kifungo cha giza kimefunga hatima yako. Mandaramasika roboshika. Ninasikia sauti ya Mungu kwamba leo anaenda kukutoa kifungoni. It doesn't matter umepita kwa namna gani kwenye kifungo, una kazi, umepita kwenye kifungo au pati ajira, umepita kwenye kifungo au pigi hatua. I don't know umepita hapo kwa miaka mingapi, lakini nasikia sauti ya Mungu kwamba asubuhi ya leo kila kifungo ambacho umeingizwa leo unatoka katika jina la Yesu. It doesn't matter umekuingiza wapi. Sijajua ni waganga, sijajua ni wachawi, sijajua ni washirikina, sijajua ni mizimu, sijajua ni nini, lakini najua jambo moja, kila kifungo ambacho umefungwa today unatoka katika jina la Yesu. Mandaramasika. Yule Mungu aliyemtoa Daudi kwenye kifungo, na wewe akutoe kwenye hicho kifungo katika jina la Yesu. Roshi kabababasika. Na inawezekana kabisa unapita kwenye kifungo kigumu. Naomba uniandikie kwa WhatsApp Ambia mtu wa Mungu, napita kwenye kifungo hiki na tutakishughulikia, na utashangaa unatoka kwenye hichi kifungo na unashangilia ya kwamba tumemuona Yesu tayari ametoka kwenye kifungo. Popote pale ulipo na unanifuatilia, unaweza kufanya hivyo na ukaona Mungu anakutoa kwenye kifungo. Bwana amenituma kukutoa kwenye hichi kifungo. Bwana amenituma kukutoa kwenye hichi kifungo. Popote pale ulipo, naomba inue mkono wako, sema: Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu, nimesogea mbele zako leo, nimejua kwamba nina kifungo. Yesu Kristo mwana wa Daudi, wewe ndio kunitoa kwenye hichi kifungo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila kifungo alichoniingiza, kila kifungo alichonifunga, kila mtego alionitegea, wakaniweka kwenye kifungo, natangaza katika jina la Yesu. Leo natangaza, leo natangaza katika jina la Yesu, kifungo chochote walichoniweka, kifungo chochote wameniweka kichawi, wameniweka kiganga, wameniweka kishirikina, natangaza katika jina la Yesu, achia maisha yangu. Rashanda rabasaka. Anza kuomba, tamka, mwambie Baba, natoka kwenye kifungo. Tamka kifungo chako. Rika mandorosa rabasika rabashaka. Baba, natangaza kwa mamlaka ya jina Yesu, ninamtoa mama huyu, ninamtoa binti huyu, ninamtoa kijana huyu kwenye hicho kifungo kwa damu ya Yesu walikokufungia. Rasha kababa randa rabasika, toka kwenye hicho kifungo. Shabababa, toka kwenye hicho kifungo. Ratasaka, toka kwenye hicho kifungo. Shabababa, shabababa, toka kwenye kifungo. Mashika baba ratasaka. Oh, walikokuweka, oh, walikokuweka, oh, walikokuweka hicho kifungo, leo nakuchomoa, leo nakutoa, leo nakutoa, leo nakutoa, leo nakutoa. Rashatata, leo nakutoa. Aya toka, aya toka, aya toka kwenye hicho kifungo cha kutofanikiwa, kwenye kifungo cha kutolewa, cha kutozaa, cha kutopata kazi. Leo kila kifungo walichokuweka leo na kutoa. Shababababa, toka, achia. Rika bababa, na mtoe mwanamke, na mtoe kijana, na mtoe baba, na mtoe mama. Aya toka, aya toka, aya toka. Wanakuachia au waganga, au wachawi, au washirikina, hiyo mizimu. Aya kimbia, aya chomoka, aya rudi, aya kimbia. Ratasa, ratasa, rasa. Aya, aya, aya chomoka, aya kimbia, aya njoo, aya njoo, aya njoo, na kutoa kwenye hicho kifungo. Kimbia. Abasakata, rabakata, ratasatata, ratasata, rababa, randaraba, riakatasa, rashatata, ramando, ramando, rakatasa, rakatasa. Aya kimbia, aya chomoka, aya toka, riabasik, ratara, ratarababa, rashaka, rabababa, aya kutoa, aya kimbia, toka kwenye kifungo. Aya naitoa hiyo nafsi yako, toka kwenye kifungo. Rika bababa, walikokuweka na kuchomoa asubuhi ya leo, toka, toka kwenye kifungo asubuhi ya leo na kutoa kwenye kifungo. Aya kimbia, chomoka, chomoka, anza kutamka, ninatoka kwenye hicho kifungo cha kutozaa, kwenye kifungo cha kutoolewa, kwenye kifungo cha kutokuwa na kazi, kwenye hicho kifungo. Ninafunguliwa, ninafunguliwa. Anza kujitamkia, nafunguliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu. Oh, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu ikakutoe kwenye hicho kifungo. Damu ya Yesu, randa rababa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu unatoka, kwa damu ya Yesu unatoka, unatoka kwa damu ya Yesu unatoka, kwa damu ya Yesu unatoka, kwa damu ya Yesu unatoka, kwa damu ya Yesu. Aya ondoka, aya ondoka, aya ondoka, aya ondoka, aya ondoka kwenye hichi kifungo na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa. Mighty name of Jesus Christ. Roshanda Ramakoria. Baba, natangaza kuanzia sasa hautakaa kwenye kifungo tena. Walichokuweka miaka mingi, Baba akutoe asubuhi ya leo. Nenda ukafanikiwe, nenda ukainuke, nenda ukainue, nenda ukaolewe, nenda ukazae, nenda ukafanye kazi, nenda kazini, nenda kazini, nenda kazini.
Nenda ukapate kazi, nenda milango ya pesa ikafunguke. Oh, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Roshandarama koria basika. Wewe ambaye unatamani kutoka kwenye kifungo, naomba uinue mkono wako, na unatamani uguse sadaka, kwamba sadaka inanitoa kifungoni, naomba nitamke kupitia sadaka hiyo, hicho kifungo naenda kukiaga leo katika jina la Yesu Kristo. Naomba uinue mkono wako, tamka maneno, sema: Bwana Yesu, ninasimama mbele zako, nimegusa hii sadaka. Baba, natangaza kila kifungo alikonifunga leo ninatoka katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu natoka, katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Unaweza kutuma sadaka hiyo kupitia namba inayokupa ya 0756 934 na 903, na kama uko nje ya nchi anza +255 code namba ya Tanzania, na sadaka yako itafika kabisa, na utashangaa hicho kifungo na achana nacho kabisa. Ni muhimu sana kuweza kushare na mimi. Kama una kifungo chochote niandikie kwa namba ya WhatsApp, naweza kuunganisha kwenye group pia ya maombi kupitia 0679 645759. Namba iko hapo kwenye screen. Ni muhimu sana, ni muhimu sana uweze kufanya hivyo. Na neema ya Yesu naomba iwe juu yako. Ninakualika sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi, ambako mamia ya watu kutoka nje na ndani ya Tanzania wanahudhuria kwenye maombi makubwa ya ukombozi. Neema ya Yesu Kristo naomba iwe juu yako wakati ambako Yesu anaenda kufanya mambo makubwa, endelea kujiunganisha. Lakini pia ni kuombe kwa partner wetu kwa kazi kubwa tulio nayo ya kuhakikisha tunafikia maelfu ya watu ambao watasimama pamoja na sisi. Na wewe unaweza kuwa partner au ukasimama na sisi na Mungu akakubariki sana kupitia kazi ya project tulio nayo ya zaidi ya milioni 55 kwa ajili ya kuhakikisha tunanunua vyombo vya huduma na kuwafikia maelfu ya watu. Mungu akubariki sana. Ninapokuacha na tangazo, neema ya Yesu juu yako. Copy link, share, pelekea watu wengi zaidi waendelee kumfurahia Mungu kupitia maombi haya. Shalom, shalom, shalom.
Projekti kubwa ya kununua vyombo vya kurusha ibada au madhabahu ya hewani. Bajeti yetu ni ya shilingi milioni 53,000 za Kitanzania, ambapo tunategemea kuikamilisha ifikapo tarehe 30 mwezi wa 10 2025, ambapo sasa tunategemea kununua vifaa vifuatavyo: kuongeza kamera mbili za kisasa zinazogharimu shilingi milioni 15 za Kitanzania, kuongeza kompyuta na laptop zenye uwezo mkubwa tatu zinazogharimu shilingi milioni 5 za Kitanzania, video mixer moja inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania, maiki za kisasa tatu zinazogharimu shilingi milioni 3 za Kitanzania, voice recorder moja inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, keyboard ya kisasa ya kurekodi worship inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, taa za mwanga high quality zinazogharimu shilingi 950,000 za Kitanzania, HDMI cable yaani high definition media interference inayogharimu shilingi 650,000 za Kitanzania, sound card moja inayogharimu shilingi 700,000 za Kitanzania, stereo transmitter link inayogharimu shilingi milioni 12 za Kitanzania, transmitter power watts 500 inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania. Jumla ya vifaa vyote ni shilingi milioni 55,750,000 za Kitanzania. Ingia agano leo kupitia sadaka yako unayoguswa. Namna kujiunganisha kwa kutoa sadaka yako: M-Pesa 0756 93 49 03, jina Mrashan Edgar Thadeo. Lipa kwa simu Mixx by Yas 16 30 99 31, jina Mkombozi FM Radio. NMB akaunti 24 01 00 11 11 9, jina The Gate to Redemption International Ministry. Na Mungu akubariki, kubariki, kubariki.